Inua mkono wako kama uko mzima kwa nyumba ya Bwana. Beberusha mkono kama uko mzima kwa nyumba ya Bwana. Beberusha mkono, beberusha mkono. Inua tu hiyo mkono yako, inua tu jinsi ilivyo. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu, chukua nafasi. Tunaingia katika neno lako Bwana, wacha liwe neno la baraka. Linapotoka mfalme wa amani, litoke Jehova Jire na likaweze kuponya mtu ndani ya nyumba yako. Na unaposhuka na kutenda Bwana, utukufu na kurudia. Uinuliwe Baba na upewe sifa. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Tufungue katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango wa 20. Nataka kuongelea juu ya Hezekia. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 20. Wafalme wa Pili mlango wa 20. Nitasoma kuanzia penyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Siku hizo Hezekia akaungua, akawa katika hatari ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Isaya nabii mwana wa Amosi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Haleluya. Nimeanza nikisema ya kwamba nataka kuongelea juu ya mtumishi wa Mungu Hezekia. Haleluya. Haleluya. Bwana anasema ya kwamba Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake. Hezekia ni mimi na wewe. Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako. Na usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakufa wala hautapona. Angalia watu wa Mungu, tumeingia mwezi wa 7. Huenda kuna vitu ambavyo ulikuwa umekwama navyo kwa miezi 6 ambayo imepita.
Amen.
Kuna mambo ulikuwa umetarajia Bwana akaweze kutenda, lakini mambo bado yanaendelea kukua magumu. Kwa sababu gani? Bwana anasema ya kwamba tengeneza mambo ya nyumba yako.
Amen.
Siku ya leo kubali utengeneze mambo ya nyumba yako.
Amen.
Bwana akaweze kubadilisha historia ya maisha yako.
Amen.
Bwana akaweze kukutengenezea njia ya baraka.
Amen.
Bwana akaweze kuachilia baraka juu ya maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni Bwana ndiye anasema. Akamwambia Hezekia, maana Hezekia aliungua kwa muda. Na wakati magonjwa yalimpata Hezekia, Bwana akamwambia tengeneza mambo yako. Wamama, tengeneza mambo yako. Vijana, tengeneza mambo yako.
Amen.
Wazee, tengeneza mambo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Hezekia alikuwa imefika kiwango ya kufa. Hezekia alikuwa amefika wakati wa kukata roho. Lakini Bwana akamwambia Isaya nabii wa Mungu, akamwambia nimekutuma, nenda ukamwambie Hezekia akaweze kutengeneza mambo ya nyumba yake, na asipotengeneza atakufa wala hatapona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ni vyema ukaweze kukumbuka mahali ambapo umetoka. Ni vyema ukaweze kukumbuka leo niko siku gani, na leo niko tarehe ngapi, na leo niko mwezi gani. Amen. Tengeneza mambo yako, Bwana achilie baraka. Tumepita miezi 6 tukiwa wazima. Tumeingia mwezi wa 7. Lakini Bwana akamwambia Hezekia, tengeneza mambo yako. Watu wa Mungu, tengeneza mambo yako. Huenda kuna mambo yanafunga baraka zako. Huenda kuna vitu ambavyo ulivikuza, ukavinamia, ukaviabudu, ukavisujudia, ukasema kwamba huyu ndiye Mungu wangu. Vinakufanya hauwezi ukasonga, vinakuzuilia huwezi ukabarikiwa. Lakini Bwana anasema tengeneza mambo yako. Haleluya. Watu wa Mungu, kubali kutengeneza mambo yako. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Angalia mahali ambapo umetoka, njia zako zinampendeza Bwana. Angalia huduma wako jinsi unavyohudumu, huduma wako unapendeza Bwana. Angalia jinsi unavyosimama kwa madhabahu ukimwabudu Bwana. Watu wa Mungu, unapendeza Bwana. Angalia jinsi unavyotembea, njia zako zinampendeza Bwana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana anamwambia Hezekia, tengeneza mambo yako. Haleluya. Isaya nabii mwana wa Amosi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Watu wa Mungu, tukubali kutengeneza mambo ya nyumba yetu. Amen. Sisi sio wakamilifu. Sisi sio wakamilifu. Tukubali kutengeneza mambo yetu. Bwana akamwambia nabii Isaya, mwambie huyu Hezekia, mwambie atengeneze mambo yake, na sipokubali kutengeneza mambo yake atakufa, bali hatapona.
Amen. Amen.
Usipotengeneza mambo yako, watu wa Mungu, usipotengeneza mahusiano yako na Mungu wako, Bwana anasema hata kuhurumia, utakufa wala hautapona.
Amen.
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 Ukiwa wewe ni mhudumu, kubali kukombolewa, sio kuokoka tu. Ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, wacha kila siku unasema nimeokoka. Simama ukombolewe kwa damu ya Yesu Kristo. Maana Bwana anasema tengeneza. Watu wa Mungu, tukubali kutengeneza mambo yetu. Kubali kuvunjika, umrudie Bwana. Mahali ambapo uliangukia, mwambie Bwana, nimekubali kutengeneza mambo yangu. Mahali ambapo ulimi wako uliteresa, kubali kuambia Bwana, nimekuja kwako siku ya leo, nimekubali kutengeneza mambo yangu. Mahali ambapo unaona hukumu umeshika baraka zako, kuna mambo unajaribu yanakwama, kuna mambo unajaribu hauwezi ukasonga. Bwana anamwambia Hezekia, tengeneza mambo yako. Kubali kutengeneza mambo yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema. Wakati Hezekia aliposikia sauti ya Bwana, Hezekia aliweza kugeuka kwa ukuta, akaelekeza uso wake kwa Bwana na akaanza kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, usitake kutabiria uambiwe ndio useme ni ukweli nilitenda. Wewe mwenyewe kubali kurudia Bwana na umwambie Bwana, nilitenda hii na nikatenda hii na nikatenda hii na nikafanya hii. Amen. Hezekia aliposikia nabii Isaya akamwambia kwamba Bwana anasema utengeneze mambo ya nyumba yako. Hezekia aligeuka kwa ukuta na akaanza kumlilia Bwana. Watu wa Mungu, wacha tukeuke tumlilie Bwana. Huenda umetenda dhambi, lilia Bwana. Huenda umefanya machukizo mbele za Bwana, mlilie Bwana. Huenda kuna mambo ambayo ulienda ukashika, huenda ulienda kwa wakanga, huenda ulienda kwa wachawi, wakakupa vitu ukasema hizi ndio zitakazonisaidia. Siku ya leo Bwana anasema tengeneza mambo yako, usipotengeneza utakufa. Haleluya. Ikiwa ni dawa haitakusaidia. Ikiwa ulipewa kitambaa haitakusaidia. Ulienda ukamwakiwa kama mafuta kadogo haitakusaidia. Ulienda ukapewa kauzi ufunge kwa mguu haitakusaidia. Ulienda ukafanyiwa vinyako, watu wa Mungu, haitakusaidia. Bwana anasema tengeneza mambo yako na ukamrudie Bwana, umwambie Bwana, siku ya leo nimekuja kwako na ninajijua mimi mwenyewe.
Yes.
Baba, naomba msamaha unisamehe, na siku ya leo unifungue niweke huru.
Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia wakati alisikia sauti ya Bwana hakurudi kwa Mungu tena, bali alimgeukia Bwana.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Watu wa Mungu, unaposikia sauti ya Bwana, wacha kutembea ukiulizia ulizia, wacha kusunguka ukiulizia ulizia.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Unaposikia sauti ya Bwana, geuka kwa ukuta umwambie Bwana, nimekuja kwako siku ya leo, naomba Yesu nitakase, ufungue maisha yangu niweke huru.
Yes. Yes. Hallelujah. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako.
Mm-hmm. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hezekia akalia sana.
Yes.
Hezekia akamwambia Bwana, kumbuka nilivyokuja mbele zako, kumbuka Bwana jinsi nilivyokutendea mema.
Ndio. Mm. Yes.
Wangapi tutageukia Bwana tuanze kumkumbusha, Baba, kumbuka tu jinsi nilivyokuwa na chinyima nikikuja mbele zako.
Ndio. Yes.
Kumbuka Bwana jinsi nilivyokuwa na Jinyima nikisaidia wasiojiweza.
Ndio Bwana.
Kumbuka Bwana jinsi nilivyojinyima nikisaidia mayatima.
Yes.
Kumbuka Bwana jinsi nilivyojinyima nikisimama na watu kanisani kuwaombea Mungu asimame na wao.
Ndio.
Wangapi tunaweza ambia Mungu hivyo? Wengi ni fitina. Tukiona wenzetu wanaanguka ndio tutacheka, tutashikana mikono kucheka na kusema walikuwa wanajifanya.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Wacha waanguke.
Amen.
Ni wangapi tutageukia Bwana tumwambie Bwana, kumbuka. Kumbuka jinsi nilivyokuwa nakuja kwako.
Yes.
Kumbuka jinsi Bwana nilikuwa natenda mema.
Ndio.
Kumbuka Bwana jinsi nilivyokuwa nikienda kwa kanisa nikitoa, kwa sababu sadaka yangu ikaweze kufikia hao ambao hawana uwezo. Wangapi tunaweza mwambia Bwana hivyo, watu wa Mungu?
Cha.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wacha tuwe watu wa kumkumbusha Bwana kwa yale mambo ambayo tumemtendea Bwana, ndiposa kile ambacho tumemtolea Bwana kikawe cha kukutetea mbele za Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hezekia aligeuka akamwambia Bwana, kumbuka jinsi nilivyokuja kwako, kumbuka jinsi nilivyokuwa nikikutolea.
Ndio. Yes. Yes.
Baba yangu, ninakulilia siku ya leo, usiruhusu nikufe bali nahitaji uzima.
Yo. Yo. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wakati, neno la Bwana lilimjia kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa watu wangu, Bwana wangu wa Daudi, baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako.
Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Hallelujah.
Kabla Isaya nabii hajatoka mbele ya Hezekia, sauti ya Bwana ikakuja ikamwambia Isaya, rudi kwa nyumba ya Hezekia, mwambie nimeyasikia maombi yake.
Ndio.
Mwambie Hezekia nimesikia machozi yake.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, tukitaka tupone lazima tumlilie Bwana, Bwana akaweze kusikia sauti zetu.
Yes.
Tukiwa tunataka kupona, lazima watu wa Mungu tufunjike, tuwe watu wa kunyenyekea mbele za Bwana, tuwe watu wa kumlilia Mungu kwa roho na ukweli, tuwe watu wa kunena mambo ambayo inampendeza Bwana.
Yo. Yes.
Bwana atasikia maombi yako, watu wa Mungu. Bwana atakusamehe toka mbinguni.
Yo. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, unaweza pata mtu umekombolewa na damu ya Yesu, unasimama kwa madhabahu unatoa ushuhuda wa uongo.
Yes. Ndio.
Siku ipo Bwana anasema hata kuacha utakufa.
Amen.
Unaweka nadhiri ya uongo, Bwana hata kawia kuitaka kwako.
Ndio.
Watu wa Mungu, Bwana hata kuacha, utakufa bali hautaishi.
Amen. Amen.
Kuna vitu ambavyo unaweza sema mbele za Bwana na vikakufunga ama vikawa baraka.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jinsi Bwana alizungumza na Isaya nabii, akamwambia, mwambie huyu Hezekia, mwambie atengeneze mambo yake.
Ndio. Ehe. Ndio.
Na wakati Hezekia aliposikia, alimlilia Bwana kwa sauti ya uchungu, na Bwana akasikia maombi ya Hezekia kabla nabii Isaya hajatoka nyumbani mwa Hezekia.
Yes.
Na sauti ya Bwana ikasikika ikamwambia, mwambie huyu mtu wangu nimesikia maombi yake na nimesikia sauti yake.
Yes. Amen.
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 Watu wa Mungu, wacha tuwe watu wa kumlilia Bwana asikie maombi yetu. Tukiingia kanisani tuwache mchezo. Ukiingia kwa nyumba ya Bwana wacha mzaha.
Yes.
Ukienda mbele za Bwana wacha kujiangalia na usmartness wako ukisema kwamba mimi siwezi hata nikapiga magoti.
Uh-huh.
Bwana anasema utakufa bali hautapona.
Amen.
Ni heri yule atakayekubali kunyenyekea. Ni heri yule atakayekubali kuvunjika.
Yes.
Ni heri yule atakayekukubali sauti ya Bwana na Yesu akaweze kumponya kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukubali kumrudia Bwana. Maana anasema ya kwamba nimeyasikia maombi yako. Wacha Bwana akayasikia maombi yako.
Yes.
Maombi yako ambayo umeomba tangia mwaka huu uanze wa 2023.
Yes.
Wacha Bwana asikie maombi yako.
Yes.
Jinsi alisikia maombi ya Hezekia, wacha Bwana asikie maombi yako.
Yes.
Umeng'ang'ana miezi 6 ambazo zimepita, kuna mambo haujaona yakitendeka, lakini amini kuanzia huu mwezi wa 7, wacha uwe mwezi wa baraka.
Yes. Yo. Yes. Yes.
Jitabirie kuanzia siku ya leo kwamba hiyo miezi ambayo imepita nimeifuta kuanzia siku ya leo.
Yes. Yes.
Najitabiria mwezi huu iwe mwezi wa baraka.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
Bwana anasema nimeyasikia maombi yenu.
Yo.
Wacha Bwana asikie maombi yako, asikie Sauti ya kinywa chako. Wewe nena, wewe tamka. Tamka maneno. Tamka maneno ambayo yatatoka kwa kinywa chako.
Yes.
Toa sauti yako na uchungu.
Yes.
Anza kumwambia Bwana, mwaka ilipoanza nilitoa sadaka ya malimbuko.
Aha. Ndio.
Mungu wangu uko wapi?
Yes.
Mwaka ilipoanza niliweza kusimama na nyumba yako.
Aha.
Baba yangu uko wapi?
Ndio. Yes.
Mwaka ilipoanza Baba nilishika watumishi wa Mungu mikono.
Yes.
Baba yangu uko wapi?
Ndio. Yes.
Mwaka ilipoanza Yesu niliweka nadhiri nikasema sitakuacha.
Yes. Yes. Aha.
Baba yangu uko wapi?
Yes.
Ninakulilia siku ya leo, sikia maombi yangu.
Yes. Hallelujah.
Bwana atasikia.
Hallelujah.
Ukiwa watu wa Mungu utakubali kumlilia Bwana, atasikia maombi yako.
Yes.
Lakini ikiwa utaenda mbele za Bwana na kupima pima Mungu, watu wa Mungu, yatakawia.
Mm.
Maombi yako yatakawia.
Yes.
Na utasema kanisa ni mbaya, sio mbaya.
Aha. Ndio.
Utasema wachungaji ni wabaya, sio wabaya.
Yes.
Utasema hao wahudumu ambao ninashikana nao mikono nikiomba ni wabaya, sio wabaya. Mbaya ni wewe.
Amen.
Kuomba kwako unaomba vibaya. Njia zako hazimpendezi Bwana.
Amen.
Maneno unayotamka hayampendezi Bwana.
Yes.
Maana nasema tengeneza tu mambo yako.
Yes.
Ukishatengeneza mambo yako, geuka. Mwambie Bwana, nimekuja kwako, nataka hii na hii unitendee.
Yes.
Nimefungua kinywa changu Bwana.
Yes.
Bwana atasikia maombi toka mbinguni.
Amen.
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 Tena nitasitisha siku zako kiasi cha miaka 15.
Mm-hmm.
Mpaka Bwana anasikia maombi yako na anaendelea kukuongezea miaka. Zile miaka ambazo ulikuwa umewekewa kwamba ikifika miaka 50 unaondoka katika dunia hii, Bwana anakuongezea miaka kwa hiyo imani ambayo uko nayo, kwa maombi ambayo unamlilia Bwana.
Yes.
Bwana anaongeza miaka zingine juu yako. Bwana anaachilia baraka zingine juu yako.
Yes.
Bwana anakukomboa tena mara tena. Bwana anakuinua tena mara tena.
Hallelujah. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukubali. Tukubali sauti ya Mungu. Tukubali sauti ya Tukubali sauti ya Tukubali sauti ya Tukubali sauti ya Haleluya.
Mungu. Mungu. Ya Mungu.
Pepo la usingizi lishindwe.
Amen. Shindwe.
Kemea roho ya usingizi itoke.
Shindwe. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ukiona tu unatekwa nyara kwa nyumba ya Bwana na pepo la usingizi linakuja linakukamata. Kuna madhabahu ambayo hayataki kukuachilia wakati wa neno. Yanakuja yanakulemea mpaka unasikia kuenda na unaenda kabisa. Wakati wanasema may the grace, na unasimama unasema of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now forevermore.
The love of God and I.
Amen. Pigia Yesu makofi watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukubali kutengeneza mambo ya nyumba. Tengeneza mambo ya nyumba yako, tengeneza moyo wako, tengeneza njia zako.
Yes.
Kuna vitu watu wa Mungu lazima tukubali vitoke ndani mwetu.
Hallelujah.
Kuna mambo lazima tukubali yatoke ndani mwetu.
Yes.
Amen.
Amen.
Na yatatoka kwa njia gani? Yatatoka kwa njia ya maombi.
Amen.
Lazima tuombe, tumlilie Bwana, tuinue sauti zetu mbele za Bwana, na Bwana asikie maombi yetu na tunabarikiwa.
Yes. Amen.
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 Lakini watu wa Mungu, maombi ya kupombelezana hakuna mahali tunaenda.
Yes.
Amen.
Amen.
Maombi ya kupombelezana hakuna mahali tutaenda.
Amen.
Ikifika wakati wa maombi, wacha tumlilie Bwana.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, mimi ninatengeneza mambo yangu.
Amen.
Mwambie Bwana, mimi ninatengeneza njia zangu.
Yes.
Mwambie Bwana, mimi najua siku ya leo unasikia maombi yangu.
Uh-huh. Amen.
Amen. Tusiwe tu watu ambao wakisema ni Jumapili tunaingia Sabato kwa sababu ya kumwabudu Bwana. Hapana, watu wa Mungu, wacha tukubali kumlilia Bwana, tumpatie shida zetu.
Amen.
Maana watu tulikuwa na maono, ni ukweli. Tukianza saa hii tutoe ushuhuda, kuna watu tulikuwa na maono. Tukasema tangia hii mwaka ilianza tulitoa ushuhuda mwaka ikianza. Tukasema mwaka ikifika katikati nitakuwa nimenunua shamba, shamba imekufa. Mwaka ikifika katikati nitakuwa ninajenga nyumba, nyumba imekufa. Nikaambia Bwana, mwaka vile imeanza ninataka nione kama nimebarikiwa, baraka hakuna. Kwa sababu gani?
Yes.
Umeenda njia za mkato, umemwacha Bwana. Na anasema ukimwacha watu wa Mungu, naye anaachilia mauti kwako.
Uh-huh.
Ukimwacha Mungu anaachilia kifo kwako, utakufa pale Kumrudia Bwana.
Yes.
Amen. Njia mbili watu wa Mungu hazitakusaidia.
Amen.
Kama umeamua kuokoka, okoka.
Yes.
Kama umeamua kumfuata Yesu, mfuate kwa roho na ukweli.
Ndio.
Wacha hivi, wacha hizi njia mbili. Leo unamjaribu Yesu Mbotela. Jumapili inakuja unaambia rafiki yako aki imagine haikunipamba. Wacha niendeko ile ya Sauti B.
Yes.
Ukifika Sauti B, aki imagine haikunipamba. Wacha niendeko ile ya Dandora. Ukienda ya Dandora haikunipamba, wacha niendeko ya msikiti. Ukifika kwa msikiti kuinama umelemewa, haitakupamba, wacha niendeko ya SDA. Ukienda SDA haitakupamba, wacha nimalizie Mombasa. Ukifika Mombasa watu wa Mungu haitakupamba, wacha nirudi tu kwa Mbotela.
Yeah. Uh-huh.
Ukirudi Mbotela wanakuambia wacha njia zako mbaya, kubali kumrudia Yesu.
Yes. Hey. Waambie.
Kubali kuacha njia zako mbaya, kubali kufuata Yesu.
Yes. Hallelujah.
Watu wa Mungu, dhambi ni mbaya.
Amen.
Kutenda dhambi ni mbaya. Dhambi ni machukizo mbele za Bwana. Amen. Dhambi ni machukizo mbele za Bwana. Hasira ni dhambi. Fitina ni dhambi. Usherati ni dhambi. Wizi ni dhambi. Mtu nimesema wizi akakonga tu wenye wanaiba huko nje. Kuna wengi hata hapa kanisani wanaibia Mungu. Unapata mshahara wa 50,000 hautoleangi Mungu. Ukweli uongo? Kuna watu hapa kanisani hawajawahi tolea Mungu fungu la 10 tangu waikuja hapa kwa kanisa.
Yes.
Ukweli uongo?
Kweli.
Kuibia Mungu ni dhambi.
Wizi.
Na unajiita mimi ni mwana Mbotela.
Ehe.
Pastor wako ni nani? Reverend Pamela.
Pale. Ehe.
Kanisa lako ni nani? Kanisa langu Jogoo Road Mbotela.
Ehe.
Fungu la 10 yako ni wapi? Yangu ni ya kupamba nyumba.
Ehe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukubali kumrudia Bwana.
Amen. Hallelujah. Hey.
Tukubali kumrudia Bwana.
Yes.
Na tukikubali kumrudia Bwana, watu wa Mungu, kila kitu ambacho tutataka kitatendeka.
Mm. Amen.
Kila baraka zitakuja kama milango imefunguka.
Amen.
Lakini tukiwa watu ambao tunatenda yasiyompendeza Bwana, tutakufa bali hatutaishi. Amen. Wangapi tunakubali kukufa? Wangapi tunakubali kuacha dhambi? Hivi. Hivi. Na dhambi zako ni mingi za kushinda hata we mwenyewe, na unafanya hivi. Wangapi tunakubali kuacha dhambi? Mkono chini. Wangapi tunakubali kuacha wizi? Wewe unajua ile yenye wewe unaiba. Wangapi tunakubali kuacha fitina? Inua mikono. Wenye wachainua hiyo roho ya fitina isiwahi toka ndani mwao. Mtu aseme katika jina la Yesu. Wangapi tunakubali kuacha fitina? Mwenye achainua hiyo roho isiwahi fanya nini kutoka ndani mwake. Rudisha mkono chini. Wangapi tunakubali kufuata Yesu? Kwa roho na ukweli. Kwa roho na ukweli. Kwa roho na ukweli. Angalia jirani. Mwambie ukweli umekubali kufuata Yesu. Inua sauti yako muulize, umekubali kufuata Yesu?
Umekubali kufuata Yesu?
Inua mikono. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Inua sauti yako tuseme neno hili mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako nikiwa mwenye dhambi, naomba msamaha.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako nikiwa mwenye dhambi. Naomba msamaha.
Unisamee leo.
Unisamehe leo.
Unioshe kwa damu yako.
Unioshe kwa damu yako.
Unifute kwa kitabu cha mauti.
Unifute kwa kitabu cha mauti.
Uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekiri na vinywa vyetu na wacha Roho wa Mungu atusaidie.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, inua mikono tuombe. Tunasema ni asante, maana wewe ni Alfa na Omega.
Ndio Yesu.
Tulipoanza tumeitisha kibali na tumeona mkono wako.
Ndio Bwana.
Baba, umenena katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza kwamba Bwana Hezekia alipoungua mwili wake, Bwana ulituma malaika Isaya akaenda nyumbani mwake akamwambia kwamba usipotengeneza mambo ya nyumba yako utakufa.
Yes. Jehova. Yes. Ndio Yesu.
Maana ni wewe Mungu uliyenena na sauti yako iliweza kusikika kwa sauti ya Isaya.
Yes.
Baba, kama kanisa tumekuja mbele zako ukaweze kutusamehe.
Ndio Bwana.
Mama na ana, sisi ndio Ezekieli ambao Bwana tumekuasi.
Yes.
Sisi ndio Ezekieli ambao tumetenda mambo yasiyokufaa.
Baba.
Sisi ndio Ezekieli ambao tumetenda mambo yasiyokupendeza.
Yes.
Baba, tumeinua mikono yetu tukiomba msamaha ukatusamehe. Baba, tumekuwa watu wa kunena mambo ya uongo, tumekuwa watu wa kufitina wengine, tumekuwa watu wa kuangusha wengine, tumekuwa watu wa kusengenya wengine, tumekuwa watu Bwana tusioupenda hata watumishi wa Mungu.
Amen Bwana. Baba. Yes. Yes. Yes.
Tunaomba siku ya leo hiyo roho ikaondoke.
Bwana.
Tunaomba siku ya leo hiyo roho ikaondoke.
Bwana.
Tunapotuinua Bwana, jina lako linainuliwa.
Yes.
Asante Kristo, maana umekuwa mwaminifu.
Yes.
Pokea utukufu, maana wewe ni Mungu.
Bwana.
Jina lako liinuliwe Baba na lipewe sifa.
Bwana.
Hata tunaombea na wote ambao wanatutazama.
Yes.
Kristo, badilisha maisha yao. Uondolee Bwana misika ambazo wamebeba.
Bwana.
Uondolee njia ambazo wanapitia, njia ambazo hazikupendezi Bwana.
Bwana. Yes.
Unasema tusipotubu tutakufa.
Baba.
Unasema tusipoacha njia zetu tutakufa.
Yes.
Baba, tumekubali kukufuata.
Yes.
Tunakulilia Yesu tusamehe.
Amen.
Tunakulilia Bwana ukatuponye, ukaponye kanisa letu, ukaponye taifa letu, ukaponye viongozi, ukaponye wamama, ukaponye wazee, ukaponye vijana, ukaponye makanisa, ukainua watumishi wa Mungu walio kwa ajili ya kazi yako.
Yes. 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 Baba. Yes. Yes. Baba. Yes. Baba. Yes.
Na unapotenda utukufu na kurudia.
Ndio Bwana.
Uinuliwe Baba na upewe sifa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.
Amen.
Asante